Naomba nikukumbushe ya kwamba Mungu hajibu maombi, Mungu anajibu hoja. Wako watu wengi ambao wanaomba sana, lakini Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Do you know how to pray? Issue sio maombi. Je, unajua namna ya kuomba? Biblia inasema mwaomba wala hamjibiwi kwa kuwa mwaomba vibaya. Hajasema hamuombi, mnaomba, lakini majibu hayatokei. Kwa sababu gani? It's a wrong prayer. Nataka ujue ya kwamba Mungu ajibu tu, sio kila unachoomba Mungu anajibu. Kuna hoja gani katikati ya maombi ambayo itamsukuma Mungu afanye? Wangapi wana watoto hapa? Wale watoto wa darasa la 5 la 6. Si mnao wale watoto? Unaonaje ukifika nyumbani akakwambia baba, naomba uninunulie V8? Haleluya. Ni ombi si ombi? Lina mashiko. Lakini ni ombi, si ndio? That's how God is. Ombi lolote lisilo na hoja, hata kama utavua nguo uombe, hata kama utaomba huku umeinua miguu na mikono, you never see result about that prayer. Ni muhimu tujifunze kutofautisha kanisa ndani ya kanisa na kanisa nje ya kanisa. Tunapofanya biashara, is a church in the marketplace. Kanisa nje ya kanisa, outside the boundaries of the church. Sasa huku nje Yesu anasema kuna mbwa, usije ukasahau. Huku nje Yesu anasema kuna nge, umesahau au upo? Ni kanisa lile lile, lakini lipo duniani, limekuwa assigned. Si kila mtu atabaki madhabahuni aliye machozi, haiwezekani. Lazima kuna wengine Mungu atawatuma, wengine wataenda kwenye siasa ili waandaliwe kwa ajili ya kulishika kanisa kwenye msimu unaokuja. Wengine watatumwa kwenye biashara, wafanye kazi, wapate fedha, wasukume injili na watu wasikie neno la Mungu sehemu mbalimbali. Hawa watu lazima waelewe. Tukikutana kanisani sisi wote ni watakatifu, ingawa na mbwa mwitu nao wapo. Tukikutana kanisani sisi wote tunamcha Mungu, lakini tukitoka huku nje, nikukumbushe kuna nyoka na nge. The church out of boundaries in the marketplace. Wakati ambao unafanya biashara hapa Kariakoo, usifanye ukiwa mweupe. Dunia haiko hivyo. Hawa sio wafanya biashara peke yake wa Kariakoo, wanatakiwa watafutwe na wengine kwa namba na kwa namba na kwa namba. Sasa maana yake nini? Wako watu ambao wamejikuta kwenye dimbwi la mawazo, mikwamo ya kiuchumi, mikwamo sehemu sehemu, kwa sababu tu ya kwamba hawajajua namna ya kuomba. Mungu hajibu maombi, anajibu hoja zilizo ndani ya maombi unayoyaomba. Umewahi kujikuta kwenye hali inakukuta hali ngumu, alafu unaanza mfungo kesho? Mara nyingi hivi unajua ya kwamba kinachokusukuma ni misisimuko. Na hii haimaanishi kwamba usiombe, lakini ni ngumu sana kuomba kihisia ukajibiwa na Mungu. God never respond emotions, God respond to points. Mungu hajibu hisia kwa sababu yeye hana huruma za kibinadamu. Anajibu hoja. Ndio maana anasema leteni hoja zenye nguvu. Lete hoja zenye nguvu. Lete hoja zenye nguvu. Yesu ametoka mbinguni, kikao kilikaa mbinguni, si ndio? Kwamba utaenda, utauawa msalabani, ni sawa si sawa? Alipokaribia msalaba akaenda na maombi. Tena maandiko yanasema usiku kucha akaanguka kifudifudi. Wewe unaomba umesimama. Yesu alianguka akalia hadi machozi. Sasa, Baba, ikiwezekana, nataka nikuonyeshe Mungu hajibu maombi, anajibu hoja. Una pointi kiasi gani zitakazomsukuma Mungu atokee? La sivyo utakuwa na maombi mengi yasiyo na majibu. Baadaye utasema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Na yeye ana majibu mafupi sana. Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Ni Sayuni ya kwake. Alafu anasema je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, asimhurumie mwana wa tumbo lake? Anasema ndiyo, mwanamke anaweza kusahau mtoto wake anyonyaye, lakini mimi Bwana sitakusahau wewe. Kwa nini? Anasema maana nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima.
Nini mara nyingine unasema haya maombi Mungu hajajibu, Mungu anijibu, nimeomba maombi mengi. Ni kweli una maombi mengi, yamkini hayana hoja. You are praying a shallow prayer and you need God to respond those prayers. It is impossible. Unaomba maombi dhaifu, unataka Mungu mwenye nguvu ayajibu. Hoja zenye nguvu. Moja ya kitu nataka uondoke nacho hapa leo, ili baadaye usiukane wokovu na watu wasimcheke Mungu, nikukumbushe, kitakachokuokoa sio maombi mengi, ni hoja ngapi zimejificha katika maombi yako. Yabezi akamlingana Mungu kwa maneno machache. Lau Bwana angenibarikia kweli kweli, akanipanulia hozi yangu. Just a simple words that transform lives. Hojaona watu wameenda hata siku 100 kwenye maombi. Na niwaambie kila wakati, kuomba ni kujiexpose kwenye ulimwengu wa roho. Unapoanza kufunga na kuomba, maana yake unajionyesha. Hata mwanga wa hapa Kariakoo anayeotea otea anasema kuna mtu ameamka. Na hii haimaanishi usiombe, lakini uombe kwa hoja. Yesu alipoleta hoja mbele za Baba, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mbingu ilinyamaza kimya, maana ilikuwa sio hoja. How can you diverge the willingness of the Father to redeem his people? Unawezaje kupindisha mapenzi ya Mungu ya kuokoa ulimwengu? Kilichotokea nini? Basi maandiko yanasema Mungu akanyamaza kimya, akaenda mara ya pili. Maombi mengi tuliyoyaomba na kuyarudia ambayo hayana majibu hayakuwa na hoja. Hawajanisikia ninachosema. Hawajanisikia ninachosema. Na mara nyingi unaweza kufikiri unaomba kwa hoja. Lakini jaribu kuangalia maombi yetu mengi tu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Baba, nimechoka aibu hii. Nimechoka aibu hii Baba. Baba, nimechoka aibu hii. Nimechoka aibu hii. Nimechoka aibu hii. Wananidhalilisha mimi. Mungu anasema naona unaongea hisia. Nikomeshe aibu ili nini? Baba, nibariki katika jina la Yesu. Baba, nibariki katika jina la Yesu. Ndugu zangu wamezidi masimango. Wanyamazishe. Funga vinywa vyao. Fanya jambo moja washangae. Mungu anasema mwanangu, wewe endelea na hisia namna hiyo hiyo. Unamaliza hapo umelia na makamasi umetoka. Lakini Mungu anasema iko wapi hoja? Na ngoja hoja. Baba nibariki yatima wawe salama. Baba nibariki kanisa lisimame. Baba nibariki. Anasikiliza hoja. Asikilizi maombi, anasikiliza hoja. Kuna hoja gani ndani ya maombi yako? Sio maneno mengi. Kuna hoja gani? Kuna rafiki mmoja anaitwa Yabezi kwenye maandiko. Yabezi, maandiko anasema akamlingana Bwana na kusema, lau Mungu. Just simple words, hayafiki hata maneno 100. Angenibarikia kweli kweli, akalipanua hozi langu. Maliko pelia masika yanta. Maandiko anasema Bwana akamsikia Yabesi. Maana ya jina Yabesi ni nini? Mwenye uchungu, aliyezaliwa kwenye kudharauliwa. Ameishi maisha ya kudharauliwa ingawa ndo ana afueni kwenye familia. Kasoma Biblia yako vizuri. Haimaanishi ya kwamba Yabesi alikuwa hana maisha, alikuwa na maisha lakini hakutaka hiyo level. Hebu kama umenisikia punga namna hii. Kuna watu hapa mna viafueni, sema afueni. Kwenye familia wewe ndio unapaso, sema amina. Una afueni, si ndio? Watoto wako wanasoma vizuri, wanaishi vizuri na umerelax. Sema Bwana ametuona. Yabesi alikuwa na maisha, lakini yale maisha alipoyatazama akagundua no, kuna kitu kikubwa kuhusu maisha yangu zaidi ya hapa nilipo. Maandiko yanasema akamlingana Bwana akamwambia, lau Bwana. Just simple words. Ningekuwa na muda ningefundisha maombi ya Yabesi. Ndani ya maombi ya Yabesi kuna toba, ndani ya maombi ya Yabesi kuna ahadi, ndani ya maombi ya Yabesi kuna kila kitu. Maneno machache yaliyobadilisha maisha ya Yabesi moja kwa moja. Mwaomba wala hamjibiwi kwa kuwa mwaomba vibaya. Mungu hatajibu umekaa masaa 7. Katikati ya masaa 7 umeongea nini kinachotakiwa kusikika?
Ukijua namna hiyo utagundua ya kwamba maandalizi ya kimaombi ni ya muhimu kuliko maombi yenyewe.